Ukizungumzia moja kati ya A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava kibongo bongo, of course hautuacha kumtaja Alikiba, the same times hautuacha kumtaja Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, si ndio bana? Sasa weekend hii imekuwa ni weekend fulani vya kinyamwezi kwa sababu wasanii hawa wote watatu wamejaribu kuachia ngoma ambazo zinafanya vizuri mtaani mpaka muda huu ambapo tunazungumza. Nikianza na kwake Nasib, namzungumzia Simba Diamond Platnumz, of course ameachia ngoma ambapo inakwenda kwa jina la Sasampa, ambapo mpaka hivi sasa hii ngoma imeshika nafasi ya tatu kwa upande wa YouTube on trending, lakini ina viewers almost 414,000 upande wa YouTube, si ndio? Na hii ngoma imeachiwa masaa 18 yaliyopita. Lakini kwake Alikiba ameachia ngoma ambapo inakwenda kwa jina la Sela, ambapo imeshika nafasi ya sita on trending kule upande wa YouTube, lakini pia ina viewers almost 188,000 kule upande wa YouTube. Lakini nikienda kwa ndugu yangu namzungumzia Harmonize, ambapo wimbo wake unakwenda kwa jina la Friend Zone, ambapo kamshirikisha mwanae, namzungumzia Ibra. Kule YouTube huu wimbo umeshika nafasi ya 4, lakini una viewers, amini watazamaji 291,000, na huu wimbo umeachiwa Oktoba 7, 2025. Kwa hiyo nazungumzia hapa huu wimbo umeachiwa ni siku ya jana, ambapo pamoja na wimbo pia wa kwake Alikiba umeachiwa siku ya jana Oktoba 17, lakini pia pamoja na wimbo wa Nasib nazungumzia Sasampa. Hizi nyimbo zote zimeachiwa jana kwa mkia leo Jumamosi na kuendelea kwa Jumapili. You understand? Sasa tunaona hizi ngoma zote zinafanya vizuri ukiangalia takwimu za YouTube kwenye upande wa numbers na vitu kama hizo. Lakini mtaani kumekuwa na maswali mengi, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maswali mengi, watu wakijaribu kufanya competition kati ya hizi ngoma tatu, Sasampa ya kwake ya Diamond, lakini pia Sela ya kwake namzungumzia Alikiba, lakini pia Friend Zone ya kwake Harmonize ambapo kamshirikisha na Ibra. Watu wanajaribu kujiuliza ni ngoma gani ambayo ni nzuri zaidi ya ngoma nyingine, umeelewa? Sasa mimi nikasema sio kesi, hebu ngoja nije nayo hapa nisikilize wanangu na nyinyi wenetu mtuambie kati ya ngoma ya Sasampa ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia ngoma ya Sela ya kwake Amini Alikiba, pamoja na ngoma ya Friend Zone ya kwake Harmonize. Hebu naomba mtuambie hapo chini kwenye comment, wewe ambaye unatuangalia mtazamaji wa Kasako Media, tuambie ni ngoma gani ambayo wewe unahisi ni ngoma nzuri zaidi kuliko ngoma nyingine, ama ni ngoma gani ambayo unaipa sikio mara nyingi zaidi? Ipi ni kali? Tuambie hapo chini kwenye comment ya Kasako Media. Endelea kuangalia Kasako Media kwa taarifa zaidi.